Mtaalam Barack Obama kipindi yupo katika kampeni zake, wakati fulani Barack Obama aliwahi kusema kwamba America is the only place where dreams comes true, kwa maana kwamba Marekani ndo sehemu pekee duniani ama ulimwenguni ambapo pale hakuna kitu ambacho kinashindikana katika ardhi ya Marekani. Anasema kwamba ndo pia tumeaminishwa kwamba Marekani ndo sehemu pekee ambapo kuna uhuru mkubwa sana, kwa maana kwamba watu wako huru sana nchini Marekani kuelezea hisia zao, kufanya mambo yao. Ndio maana unakuta Marekani mpaka vitu vingi sana, mpaka mambo ya hovyo hovyo yameruhusiwa nchini Marekani, ikiwemo kile wanachokiita uhuru wa kuabudu. Nchini Marekani umeruhusiwa, tofauti na mataifa mengine ambapo uhuru wa kuabudu, uhuru wa kufanya mambo unavyotaka wewe, mataifa mengine hivyo vitu. Lakini nchini Marekani unaruhusiwa kufanya jambo lolote lile. Basi ili mradi tu usizuru watu, ili mradi tu basi usivunje katiba ya taifa la Marekani. The land whereby all dreams comes true, basi ni Marekani. Lakini pia vile vile itakumbukwa ya kwamba Marekani huyo huyo ndo amejipa jukumu la kwamba yeye ndo kiranja mkuu wa dunia, ndo kiranja wa dunia, ndo peacekeeper wa dunia, ndo problem solver wa dunia, ndo supplier wa misaada wa dunia. Tumetoa Marekani ndo kila kitu, ndo giant, ndo top, yuko pale juu, yuko kileleni, kuna kwamba yeye ndo msimamizi wetu kwa miaka mingi. Tumeaminishwa hivyo kipindi kirefu sana, kwa sababu Marekani amekuja kusimama kama taifa kubwa duniani katika historia kuanzia mwaka 1920 mpaka 1930, basi Marekani alisimama kama taifa kubwa ulimwenguni, na hii ni baada tu ya Umoja wa Ulaya kuingia vitani kwenye vita vya kwanza vya dunia, vita ambavyo vilianza mwaka 1914 mpaka mwaka 1918, vita ambavyo vilichagizwa pakubwa na kuuawa kwa mwana mfalme aliyefahamika kama Ferdinand Francis huko Sarajevo, Bosnia, aliyeuawa kinyama na kundi la baadhi ya wapinzani waliofahamika kama The Black Hands. The Black Hands ndio waliohusika na kuuawa kwa mwana mfalme ambao The Black Hands, kundi ambalo lilikuwa linaongozwa na mtaalamu anaitwa Gavrilo Princip na wenzake wengine kama sita, jumla walikuwa saba, walimuua mwana mfalme Ferdinando Francis, na mwisho wa siku ikasababisha kuibuka kwa vita vya kwanza vya dunia ambavyo vilipelekea vifo vya watu wasiopungua milioni 20. Na baada ya hapo basi Marekani akawa ndo kiranja, ndo problem solver, ndo peacekeeper, ndo mfadhili mkubwa wa ulimwengu na mambo yote, na akaiaminisha dunia kwa Marekani ni nchi ya watu. Marekani ni nchi ya watu, ni taifa la Mungu. Na ndio maana kwenye dola yao pale, kwenye dola pale wameandika in God we trust. Kwenye dola pale wameandika in God we trust, kwamba wao ni watu wa Mungu. Lakini ni nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na mauchafu mengi sana. Yaani Marekani ni nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na mauchafu mengi, kwamba kila aina ya uchafu basi huko nchini Marekani. Lakini mbali na Marekani, yeye ni watu ambao wanaamini sana katika uhuru wa kuabudu. Lakini rafiki yao kindakindaki wa karibu, kibaraka wa Marekani, Volodymyr Zelensky ama Zelensky kama anavyomuita Santiago, yeye yuko tofauti kidogo. Baada ya kipigo kutembea, kipigo kitakatifu kutembea, kipondo kupigwa, sababu sasa hivi mambo mengi sana hayatangazwi. Watu wengi sana sasa hivi hawaambiwi. Huwezi kusikia BBC wakitangaza kushindwa kwa Ukraine. Huwezi sikia Al Jazeera wakitangaza kushindwa kwa Ukraine. Kuanzia Novemba 30, kuanzia mwezi Novemba tarehe 1 mpaka hivi tunavyoongea, maeneo mengi sana Ukraine yamepigwa. Vikosi vyake vimerudishwa nyuma sana, tofauti kwa sababu msimu wa baridi ndio msimu pekee ambapo vikosi vya Ukraine vimeishiwa mpaka silaha, vimeishiwa magari, hawana vifaa vya kujikinga na baridi kwa sababu the winter has begun. Tumekuwa tukiimba hapo mwanzo kwamba the winter is coming, the winter is coming, or the winter now, the winter has begun. Kwa huko nchini Ukraine mambo ni mukide mukide. Basi vikosi vya Ukraine vimeendelea kupoteza katika maeneo tofauti tofauti, na Urusi ameendelea kukomboa vijiji tofauti tofauti ili kujiwekea ulinzi zaidi na usalama kwa siku za baadaye. Sasa hasira za Zelensky, baadaye ajikite kwenye vita zaidi, baadaye ajikite kwenye battlefield. Zelensky ameanza kudili na makanisa. Zelensky ameanza kudili na makanisa.
Makanisa yote ambayo ya Orthodox, mtakumbuka Orthodox ni kanisa kubwa sana kwa nchini Urusi, na Orthodox makao makuu yake ni Urusi. Urusi hamna mambo ya si Katoliki kule, hakuna mambo si ya nini. Kanisa kubwa ama dhehebu kubwa nchini Urusi ni Orthodox. Wana mpaka papa wao, kuna papa pia ambaye ndio anasimamia makanisa ya Orthodox kote ulimwenguni, ambaye yuko kule nchini Urusi, ambaye pia vile vile kuna kipindi fulani papa huyu wa kanisa la Katoliki alijaribu kueleza kwamba ataenda kuongea na papa wa Orthodox ili wamshawishi Vladimir Putin kama atakubali basi vita visitishwe ama vita visimame huko nchini Ukraine, lakini hilo haliwezekani. Wameshapanga kuingia vita, wameingia vitani. Urusi akianzaga vita hamalizi vita kienyeji. Nimekuwa nikiongea mwanzo hapa, Urusi akianza vita hamalizi vita kienyeji. Akianza vita anapewa mpaka mwisho. Hajawahi kuanza vita akaishia katikati hata siku moja. Urusi akianza vita mpaka akamilishe malengo yake aliyojiwekea, ndipo vita vitasimama. Mtu pekee mwenye uwezo wa kumaliza vita ni Vladimir Putin pekee. Na maana mwanzoni kabisa nimekuwa nikisema ya kwamba Vladimir Putin anaandika kitabu ambacho kurasa zake anazifahamu yeye mwenyewe. Watu wengi wanakuwa hawafahamu. Yaani Vladimir Putin anaandika kitabu ambacho kurasa zake anazifahamu yeye mwenyewe na sio mtu mwingine tofauti. Kwa hiyo ni wazi kwamba Papa ajabu kwamba nitaenda kuongea na mwenzangu kiongozi mkuu wa Orthodox nchini Urusi ili tumshawishi jasusi wa zamani wa KGB Vladimir Putin basi asitishe vita. Hilo swala pia limeonekana kuwa ngumu. Sasa Zelensky amechafukwa na roho, amechafukwa na nafsi, amekasirika, ameanza kukamata viongozi wanaosimamia makanisa ya Orthodox nchini Ukraine, na ameanza pia kuchoma moto makanisa ya Orthodox, na ameanza pia kukamata na kuteka waumini wa Orthodox, na ameanza pia kutesa waumini na viongozi wa kanisa la Orthodox nchini Ukraine. Hizo ni hasira tu, kwa maana kwamba ameamua kukasirika. Sasa ameanza kudili na makanisa ya Orthodox. Ukiona kiongozi anaanza kudili mpaka na makanisa, maana ni hali ni mbaya. Ukiona kiongozi anaanza kutoa amri ya kwamba viongozi wa kanisa la Orthodox wakamatwe, maana yake ni kwamba hali ni mbaya. Maana yake ni kwamba amepigwa kwenye mshono. Kwa hiyo ni wazi kwamba hizo ni hasira tu ambazo ziko huko nchini Ukraine. Na ambaye na yote hayo pia tukumbuka Zelensky alitoa amri ya kwamba lugha ya Kirusi isiyo lugha rasmi nchini humo isitumike. Na pia Zelensky vile vile alitoa amri ya kwamba kumbukumbu zozote za Umoja wa Soviet nchini Ukraine ziharibiwe vibaya. Na alitoa amri ya kwamba mtu yoyote ambaye anaongea Kirusi, anatakiwa asisikilizwe, kwa sababu huenda pia akawa, yani Zelensky anaamini kwamba mtu yoyote ambaye anaongea Kirusi basi na yeye pia ni msaliti. Na ndio maana alifukuza alifukuza maafisa usalama zaidi ya 60 wa zamani ndani ya serikali yake. Mwezi Agasti 2022 Zelensky alifukuza maafisa usalama na viongozi wa ngazi ya juu ikiwemo mwanasheria mkuu wa taifa la Ukraine kwa madai ya kwamba eti wanashiriki kuhujumu Ukraine, Ukraine inahujumiwa na yeye mwenyewe. Na ndio maana ni wazi kwamba mtu alisema kwamba tatizo sio wananchi wa Ukraine, na tatizo sio Urusi. Tatizo ni kwamba Ukraine inaendeshwa ama kuongozwa na Myahudi. Ndio changamoto hiyo. Watu wengi wanaweza kawa wasione. Ukraine inaendeshwa ama inaongozwa na Myahudi, na hilo ndio tatizo. Wayahudi ndio wanaotawala hii dunia. Wayahudi ndio wanaopenda vita. Ingekuwa Ukraine inaendeshwa ama kiongozi wake sio Myahudi, hivi vita vingekwisha mapema sana. Vita vingeisha mapema sana. Ila kwa sababu Ukraine inaongozwa na Myahudi, ndio maana mambo yaendi, ndio maana vita vinaendelea. Na sasa hivi kulingana na taarifa za baadhi ya viongozi ni kwamba zaidi ya watu milioni 8 kwenda milioni 12 nchini Ukraine wamerudi kwenye shimo la umaskini. Zaidi ya watu milioni 8 mpaka 12 tangu vita vianze tarehe 24 mwezi wa pili 2022 wamerudi kwenye umaskini. Na vile vile mfano kwamba wakimbizi wote ambao wamekimbilia nchini Poland, maana wakimbizi wengi wako Poland. Wakimbizi wengi wako Poland.
Na wakimbizi wengine wengi zaidi wako nchini Urusi. Taifa ambalo linaongoza kuwa na wakimbizi wengi ni taifa la Poland. Taifa la pili ambalo linaongoza kuwa na wakimbizi wengi ni taifa la Urusi lenyewe. Wana wakimbizi wengi sana ambao wamekimbilia kule. Sasa serikali ya Poland na kule wakimbizi ambao wako nchini Urusi wanapewa kila kitu bure, chakula bure, kila kitu wanapewa bure. Na mpaka wanafikiria kuwaajiri, kuwapa kazi za kufanya. Hao ni wakimbizi ambao wako nchini Urusi. Ndio tofauti kati ya manyang'au na Urusi. Wakimbizi ambao wako nchini Urusi wanapewa kila kitu bure, na sheria imepitishwa. Serikali ya Urusi inafikiria kuwaajiri, kuwapa kazi za kufanya za kila siku, wasikae kizembe. Sasa wakimbizi ambao wako nchini Poland, utofauti ni kwamba wakimbizi ambao wako nchini Poland wameambiwa waanze kulipia gharama za maisha. Watalipia chakula, watalipia makazi, watalipia huduma za afya. Yaani mkimbizi unamwambia alipie. Sasa mkimbizi ana hela gani? Kumbuka wakimbizi wengi wamekimbia vita kule nchini kwao, hawana hela, hawana chochote kile. Kwa hiyo kwamba serikali ya Poland imesema kwamba wakimbizi hao wanatakiwa waanze kulipia gharama za maisha nchini Poland. Utofauti wa wakimbizi wa kule, wakimbizi wa Urusi wanapewa kila kitu bure, mpaka kazi wanapewa. Huku wameambiwa walipie, wanalipia hata hawana kitu chochote kile, na wakimbizi wameacha makazi yao, hawana pesa. Ndio tofauti kati ya manyang'au na Urusi. Tofauti ndio huo. Manyang'au wapo kwa ajili ya faida, wapo kwa ajili ya maslahi zaidi. Hawaangalii wewe, si wanaangalia maslahi yao kwanza. Manyang'au. Na sasa hivi bara la Ulaya kote, kuna ndugu yangu mmoja yuko nchini Uingereza huko na maeneo mengine, wanasema kwamba ni kweli Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, huku Ulaya hali ni tete, gesi imekuwa ni bidhaa adimu na adhimu. Kwa maana gesi imekuwa ni bidhaa adimu na adhimu, na kwamba watu wanateseka sana kipindi hiki cha baridi. Na tumekuwa tukiimba tangu mwezi wa 12 mwaka jana na mwezi wa kwanza kwamba the winter is coming, the winter is coming, but so lovely that the winter has begun in Europe. Una kwamba bado Ulaya ipo katika mateseko, na nitazungumzia baadaye kidogo kwa maana kwamba nani anayeteseka zaidi kati ya Ulaya na Marekani kipindi hiki ambacho Urusi amewakalia kooni, na wazungu kwa ujinga wao wameamua wafe na tai shingoni, kwa maana kwamba bado wanaamini kwamba Zelensky ataendelea na atashinda vita kwa sababu tu ni Myahudi, kwa sababu ni Myahudi. Na Wayahudi hawa ni wabishi, ni wakorofi, na ndio hiyo ndo Wayahudi wa michongo hawa, ambao sio Wayahudi wale kwenye Biblia. Hawa ni Khazarians and Ashkenazi. Hawa ni Khazarians na Ashkenazi, na wengine wanaitwa Stephanis. Hawa ni wale watu ambao wametokea Ulaya Mashariki wakajiita Wayahudi, wakati Wayahudi original waishaishaga zamani sana. Hawa ni Khazarians, wamejivika Uyahudi, na mara nyingi wanapenda vita na ni wakorofi kwa sababu vita vina faida kubwa sana kwao. Kwa Zelensky anatumika kama kibaraka na Marekani. Marekani anamtumia Zelensky kuidhoofisha Urusi. Marekani anamtumia Zelensky kuidhoofisha Urusi. Lakini Zelensky angekuwa na akili timamu, asingekubali wananchi wake wateseke, wafe kizembe kama digidigi polini, asingekubali. Kwa kuwa hana akili timamu, basi acha bora liende.